Uzushi na kufuata matamanio ya nafsi. Uzushi maana yake watu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kujikurubisha subhanahu wa ta'ala kinyume na vile walivyoelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ima wakayafanya haya mambo kwa mazoea, na ima wakayafanya kwa sababu tu ya matamanio ya nafsi zao, kwa sababu hawakubali kuelewa wala kusikia. Kwani Mtume alayhi salatu wassalam ametuambia katika hadithi, ma min shay'in yuqarribu min aljanna wa yubaidu min an-nar illa waqad buyyina lakum, hakuna kitu ambacho kinakukurubisheni na pepo na kinakuwekeni mbali na moto isipokuwa mumebainishiwa. Kwa hivyo mambo yote ya kheri yametubainishia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mambo yote ya shari yametutahadharisha kwayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika mambo aliyotutahadharisha kwayo ni jambo la uzushi, kama ilivyokuja katika hadithi ya Irbad ibn Sariyah radhiyallahu anhu, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, hakika yule atakayeishi miongoni mwenu ataziona tofauti nyingi. Fa'alaykum bisunnati, ni wajibu wenu kushikamana na mwenendo wangu, wa sunnati alkhulafai, na mwenendo wa makhalifa wangu. Yale ambayo nimeyafanya mimi na wameyafanya makhalifa wangu ndio na nyinyi muyafanye, na wala msizidishe na kupunguza katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Mtume alayhi salatu wassalam akatueleza kama alivyopokea hadithi al-Imam Muslim kutoka kwa Ummu al-Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, yeyote ambaye atafanya amali, atafanya ibada, atafanya jambo la kheri, na likawa jambo hilo halina muongozo wetu, halimo katika mafundisho ya dini, manake halikufundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi jambo hilo litarejeshwa, halitokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya watu hadithi kama hizi na ile hadithi nyingine, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, watu huzifanyia tawili mbovu wakiwa katika hali ya kutetea uzushi wanaofanya katika mambo yao na katika ibada zao, kama vile kusema kumswalia mtume ni katika dini, na yale ambayo mtume kayazungumza ni yale ambayo hayamo katika dini. Kusoma Qur'ani ni katika dini, na yale yaliyokatazwa na mtume ni yale ambayo hayamo katika dini. Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala dhikru ni katika dini, na yaliyokatazwa ni yale ambayo hayamo katika dini. Hawa watu hawayaelewi maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kasema ma laysa minhu, jambo ambalo halimo katika dini. Kusoma Qur'ani ni katika dini, kufanya adhkari ni katika dini, kumswalia mtume ni katika dini. Dini sio vile unavyofikiria wewe, dini ni vile alivyoelekeza na kufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kusoma Qur'ani ni katika dini na kufanya adhkari ni katika dini. Mahala ulipoambiwa na mtume usome Qur'ani usome, na mahala ulipoambiwa ufanye dhikri ufanye dhikri. Ikiwa utachukulia kwamba lililokatazwa ni lile ambalo halimo katika dini, ikiwa kigezo chako ni kusema kwamba kusoma Qur'ani ni katika dini, basi waweza kusoma Qur'ani hakuna tatizo, au kufanya dhikri ni katika dini, ukifanya dhikri hakuna tatizo kwa namna yoyote. Jambo haliko hivyo. Na mfano wake mdogo ni pale alipotuelekeza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunapotaka kuingia chooni, katika adabu za kuingia chooni ni kutanguliza mguu wa kushoto, lakini pia akatufundisha dhikri, dua ya kusoma kipindi tunaingia chooni: Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith.
Wewe ukasimama katika mlango wa choo ukasoma Ikhlasi tatu. Ikhlasi ni katika dini, lakini haikufundishwa uisome kipindi unaingia chooni. Mahala pa kuingia chooni umefundishwa dhikri maalumu ya kusoma, isome uliofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii shubha ambayo watu wanawekewa na wale ambao wanaiendesha dini kwa matamanio yao, kwa kuwazuilia watu wasiache mambo ya bid'a, kama vile ambavyo wanatumia shubuha hiyo kwamba kusoma Qur'ani ni katika dini, kwa hiyo hakuna tatizo kusoma Qur'ani, au kufanya adhkari ni katika dini, hakuna tatizo kufanya adhkari. Kila jambo latakikana lifanyike vile lilivyoelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sio kufanya kwa matamanio ya nafsi yako na vile unavyofikiria wewe. Na watu kama hawa ni watu walio na hatari zaidi kuwa nao karibu, kama alivyosema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, la tujalisu ahli al-ahwa, usikae pamoja na ahli al-ahwa, watu wanaoendesha dini kwa matamanio ya nafsi zao. Fa inna mujalisatahum mumridatun lilqulub, kukaa nao watu hawa kunazitia nyoyo maradhi. Kwa hivyo kizuizi cha pili, al.